Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ya hii Tanzania Premier League ambapo TFF chini ya Rais ndugu Wallace Karia pamoja na timu yake ni washukuru kwa sababu kwenye ilani hii mnayoiona ya CCM viongozi hawa wameisoma na kuichambua vizuri, wamekwenda kwenye ibara ya 160 inayohusu michezo, wameona CCM inaelekeza nini serikali yake. Wadau wa binafsi wamejitahidi sana kuhakikisha kwamba viwanja vinakarabatiwa, kuhakikisha wengine wanaanzisha vituo vya michezo. Kwa hiyo TFF wamefanya maandalizi mazuri sana. Sasa pamoja na hayo, kumbuka kwamba walifanya mabadiliko TFF pale ambapo waliweza sasa kupandisha timu kwenye Premier League kwenda timu 20. Kwa hiyo timu 20 hizi ndizo ambazo zilikuwa zinachumbia mwanamwali. Kwa hiyo kila timu kwa makeke yake na mbinu zake, unajua tena unapokuwa unachumbia, wamechumbia kipindi chote kile, lakini siku ya siku leo ndo ilikuwa mwisho wa nani sasa ambaye anakwenda kumuoa mwanamwali ambaye walimchumbia. Kwa hiyo tumeshuhudia timu zote wamecheza michezo vizuri kabisa kwenye viwanja vyao vya nyumbani na ugenini, lakini bila kumung'unya maneno, katika historia ya nchi hii tumepata serikali ya awamu ya kwanza mpaka leo tuko serikali ya awamu ya tano. Nataka niwaambie Watanzania, michezo inaendelea kuboreka, mashindano yanaendelea kuwa na msisimko, na mojawapo ya kitu ambacho kinachochea michezo hii ni pale ambapo Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli ni mpenda michezo, ni mdau wa michezo, amesaidia sana timu ya taifa, anasaidia sana vilabu hivi kwa maana ya kuhakikisha viwanja vinatengenezwa, na ndiyo maana kwa mara ya nyingine tena tumepata timu ya taifa ambayo sasa itaenda mjini Cairo kwa ajili ya kucheza kwenye AFCON. Lakini pia tumeshuhudia sasa kwamba maandalizi ya timu ya taifa yanaendelea vizuri. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, nimpongeze sana Mheshimiwa Harrison Mwakyembe pamoja na naibu waziri, wameendelea kuipaisha michezo. Lakini leo tumeshuhudia hapa mjini Morogoro ambapo vijana wetu wa Mtibwa Sukari wanatamtamu hawa vijana wa Manungu walikuwa wanacheza mtanange wa hali ya juu na hawa wekundu wa Msimbazi mnyama Simba Sports Club, pamoja na kwamba walikuwa wanahitimisha bingwa ameshapatikana, lakini yako mambo ambayo tuna kila sababu ya kuyafurahia. Moja, wamecheza mchezo mzuri, timu zote zimecheza mchezo mzuri wenye nidhamu, hakuna vurugu. Lakini la pili ambalo tunajifunza ni kwamba ili timu hizi ambazo zinakuwa bingwa ziweze kuwa na mpira mzuri zaidi, na sijui tutafanya nini ikitokea wakacheza na timu ambayo inahangaika isishuke daraja. Nadhani mpira unakuwa mzuri zaidi kuliko kucheza na timu ambayo nayo imeisha kuwa na uhakika kwamba ishuke daraja. Sasa sijui TFF wanaweza wakafanyaje, lakini nishukuru wananchi wa Morogoro kuja kwa wingi, waandishi wa habari, mashindano kama haya endeleeni kuandika. Tuna mashindano mengine, nilikuwa naongea na Mheshimiwa Rais wa TFF ambaye atakuwa ana 15 ana 20, yataanzia mikoani ili wilayani, ili tuweze kupata vijana ambao bado wana umri mdogo mpaka waje wafike miaka 20 wanakuwa ni wachezaji wazuri sana. Na pia Mheshimiwa Rais wa TFF amenihakikishia kwamba mbali na viwanja ambavyo wameendelea kuvikarabati, wataendelea kuvikarabati viwanja vingine na kikiwemo hiki kiwanja cha Jamhuri mjini Morogoro. Mimi mara ya mwisho mnayeniona mimi nimekimbia riadha kwenye uwanja huu. Mara ya mwisho nimekimbia kwenye uwanja huu mwaka 81 na nilikuwa mshindi wa kwanza mita 400 kwenye uwanja huu. Kwa hiyo leo nimerudi tena, nimefurahi sana kuona mtanange huu kabumbu safi linatandazwa hapa.